Jambo lolote jema huwa tunajifunza likiwa kwa mtu wa aina yoyote. Haijalishi ni mpagani, haijalishi ni Muislamu, haijalishi ni Mkristo. Alimadamu ana kitu chenye faida, kwa sababu jambo jema ni jambo linaloleta tija.
Kweli.
Sio jambo la kwamba Wakristo tunaanza kuiga kwamba hapa inatakiwa tuige kwa Mkristo. Sasa Mkristo akiwa na jambo baya, ama unakuta mtu anajiita ni Mkristo lakini ana mambo mengi mabaya machafu. Na ukisoma Ufunuo ambayo anasema kwamba ni afadhali ukawa moto ama ukawa baridi kuliko ukawa vuguvugu. Asilimia kubwa ya Wakristo ama washika dini Wakristo, kwa sababu kuna dini hizi ngapi, mbili kuu ambazo zinajulikana, Wakristo, Waislamu.
Ndio.
Kwa pana Wakristo wengi, lakini pana Wakristo kweli kweli.
Amen.
Pana Waislamu wengi, lakini pana Waislamu kweli kweli.
Kweli kweli.
Nikisema kweli kweli, ina maana ni wale watu ambao wanafanya mambo mengi yenye kuleta tija kwa watu.
Amen.
Lakini Wakristo wapo wengi tu ambao wanaenda kuzini, wanaenda kunywa pombe, wanaenda sijui mabaa huko, wanaenda sijui kuua, wanaenda kufanya nini. Ni Wakristo. Alafu pia kuna Waislamu pia wanafanya vituko vya aina mbalimbali.
Kabisa.
Sasa tunachotaka hapa ni tunataka kuleta usawa.
Amen.
Kila mmoja afanye jambo litakaloleta tija.
Ndiyo.
Wote tuache mambo yatakayoleta maangamivu ama madhara kwa mtu wa namna yeyote.
Amen. Amen.
Haijalishi ni Mkristo, haijalishi ni mpagani.
Ndiyo.
Sasa asilimia kubwa ya watu huwa wanazungumza ama Wakristo, nimesikia hata juzi nimecheka sana, anasema Mbarikiwa unatakiwa kusilimu kwa sababu unawasifu sana wewe Waislamu kwamba Waislamu wanajifanya sana sijui ni wanavaa mavazi vizuri. Yaani nakusikitikia sana Mbarikiwa. Inashangaza.
Najipendekeza kwa rais.
Unajipendekeza kwa rais kwa sababu unataka akuhurumie katika kesi ulionayo. Ulijikoroga, ulilikoroga, utalinywa. Yaani nyie watu hatuko hapa ili kutetea ama kujitetea maisha yetu.
Amen.
Fulani atuone, atuhurumie. Hakuna mwanadamu anaweza kumhurumia mwanadamu mwingine
Kabisa, kabisa, kabisa.
Hayupo Bwana, hayupo.
isipokuwa mwanadamu mwenye roho ya Mungu.
Amen.
Huyo ndiye mwenye huruma.
Kabisa.
Lakini mtu yeyote ambaye anasema kwamba unataka Mwakipesile anataka eti umeshachelewa Mwakipesile, madhara ishakukuta. Sasa ndugu, mimi nikwambie jambo jema lolote likiwa kwa mtu wa aina yeyote unapaswa kujifunza.
Ndiyo.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Mlokole endapo unalala na njaa, alafu unamwona mpagani anapambana vizuri,
Ehe.
Ndio.
alafu wewe unalala unasema mimi siwezi kujifunza kwa mpagani. Yaani siwezi, utakufa na njaa yako.
Kabisa.
Kabisa.
Alimadamu unamwona kuna mpagani anafanikisha mambo tena kwa njia njema.
Ndiyo. Ah.
Achana na njia hizi za kuzindika za nini, kwa njia njema.
Ah, njema.
Ukiona kuna mtu anapambana, anafanya vya kufanya mpaka vinafanikiwa, huyo mtu kaa karibu.
Jifunze kabisa kabisa kabisa.
Kabisa.
Angalau uone kwamba kuna kitu unaweza ukachukua ukanufaika.
Amina. Ndiyo.
Tuko duniani kwa ajili ya kunufaishana.
Amen.
Kwa likiweko jema, si tunapigania mambo mema, tuende kwa usawa.
Ndiyo.
Ila kitu ambacho hatukitaki kabisa ni ubaya.
Amen.
Ubaya ndio tunaukataa siku zetu za maisha yetu yote tuliopo duniani.
Yote. Amen.
Kuwaibia watu, ufisadi, sijui rushwa, sijui uzinzi, sijui hasira, sijui fitina, sijui nini.
Ukatili wowote. Ndiyo.
Yaani kila kitu ambacho ni kikatili, yani kila kitu kilicho kibaya, hivyo ni vitu ambavyo hatuvitaki vikiwa kwa mtu wa aina yoyote.
Amen. Yeyote.
Kweli kabisa.
Awe Mkristo, awe Muislamu, awe mpagani, alimadamu anafanya vitu vyenye kuleta madhara, huyo hatumtaki.
Ndiyo. Ndiyo. Eh. Kabisa.
Yaani Isaya 58 mstari wa kuanzia wa 17, Biblia inazungumza kwamba jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya.
Ndiyo. Amen. Amina.
Uondoeni uovu, alafu acheni kutenda mabaya.
Mabaya.
Sasa Mkristo anakuambia we, tunaungana hivyo hivyo wote kwa pamoja, haijalishi kikubwa ni Wakristo ni wengi, haijalishi sijui tukoje, tuna hali gani, tuna hali mbaya, haijalishi.
Ah, ah.
Sisi tutaungana kwa pamoja.
Pamoja.
Mungu anapenda watu wamoja, hapendi umoja wa waovu hata siku moja,
Ndiyo.
Hajawahi kupenda.
hata wajiite wao ni Wakristo. Na ndio maana amesema ondoeni ubaya ulio kati yenu, tena wa matendo yenu.
Amina. Ndiyo.
Asilimia kubwa unakuta hawa washika dini, haijalishi ni Wakristo ama Waislamu, washika, unakuta mtu aliye Aliyeshika dini tu ambayo yani anaenda tu kanisani, unakuta huyu mtu azingatii mabadiliko kwamba nilikuwa na tabia gani mbaya, sasa natakiwa kuiacha.
Amen.
Hazingatii hayo.
Ni kweli.
Yeye anazingatia tu kikubwa, nasali, natoa zaka, basi naenda nyumbani.
Mm.
Wakati kuna mambo kadha wa kadha unatakiwa kuyaacha, na ndio maana Wakristo wameishia kusema hubiri injili ya neema.
Ndio.
Yaani kama kina Abedi wale kina nani wale walikuwa wanasema injili ya neema.
Abedi Mgurumi.
Yaani wewe fanya vyovyote ufanyavyo, fanya vibaya ubaya wa aina yoyote ile, lakini wewe hubiri injili ya neema. Hiyo injili ya neema sijajua mmeitoa wapi, lakini injili haki bila matendo, imani bila matendo imekufa.
Amen.
Ili ijulikane wewe una haki, una haki, ni lazima uwe na matendo mema.
Amina.
Matendo mema ni yepi? Yale yasiyoleta madhara, yenye tija, iwe kwa jamii, iwe nini, yanayoleta tija.
Amen. Tija. Amen.
Ukisoma na 17 anasema jifunzeni kutenda mema. Jifunze, sio kwamba utapenda, ila jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Hiyo ndo dini iliyo safi jamani.
Asante.
Dini iliyo safi sio Mkristo hata siku moja.
Mm.
Dini iliyo safi sio Muislamu hata siku moja.
Amina.
Kabisa.
Dini iliyo safi ni ile ambayo inashughulika na kufanya mambo kama haya niliyokusomea hapa. Jitakaseni basi kwa moyo wenu. Ukiona mtu huyu anafanya hivyo, basi hiyo dini ni safi sana.
Kabisa.
Amen.
Ukiona ni Mkristo, basi hiyo dini ni safi sana. Sasa usijumlishe mjumuisho wa dini. Nimesema kuna Wakristo, lakini kuna Wakristo kweli kweli.
Ndio.
Kuna Waislamu, lakini kuna Waislamu kweli kweli.
Amina.
Kwa hiyo ukiona hawa angalau hawa wengine wanapambana pambana sana kutaka kuboresha mambo kadha wa kadha, ama kujitahidi hata kwa kutawala mwili kwa ukali, kama ni kujisitiri, basi unakuta wanajisitiri vizuri tu, wanavaa nguo vizuri, wanavaa manguo mazuri
Eh, yaani hili dera hili.
Amen.
kabisa ambayo yani mtu hawezi kuwa na mashaka.
Amen.
Sina.
Lakini wewe ukivaa kimini, magoti yote yako nje, alafu unajiita ni Mkristo, unafanya vibaya sana.
Oh. Jana mama mchungaji.
Sana.
Alafu ndo mnaanza kukandia kwamba oh, sijui Mbarikiwa anataka kuwa Muislamu.
Sio kimini tu, hadi visuruali kanisani.
Visuruali kanisani, yani nyumba ya Mungu,
Eti suti tu.
nyumba ya Mungu imekuwa haina heshima kabisa.
Ndio.
Yani imekuwa ni yani kama dangulo si dangulo.
Zaidi ya dangulo.
Yani imekuwa sijui nyumba ya namna gani, haieleweki. Kila mtu amejitungia mambo yake. Na ukiongea hivyo anasema yani wewe kimama Mbarikiwa unajifanya mtakatifu. Yani wewe
Usoni sasa utafikiri tunjivu. Wamejipodoa.
wewe kimama Mbarikiwa unajifanya. Na mwingine akatukana akasema yani wewe na Mbarikiwa wote hamna akili.
Sawa.
Yaani asante Mungu hatuna akili.
Ndio.
Yaani hatuna akili kabisa, kwa sababu hata Yesu alienda kumkamata kwa kusema tu amerukwa na akili.
Kweli.
Kwa hiyo hiyo haishangazi sana.
Kabisa kabisa.
Lakini ninachotaka usijiite Mkristo mwenye matendo ya uovu.
Amen.
Matamaa yamejaa ndani. Unajua watu wa Mungu siku hizi eti hawaamini eti kwamba mtu hawezi kuishi bila tamaa.
Eh, ukisema hilo hapo umegusa pengine.
Ah, watu hapo kwenye ndoa zinapigwa.
Eh?
Hapo unakuwa umegusa pengine hapo.
Eti tamaa.
Hiyo list yake hiyo. Haya, wengine hao wanaenda kwenye harusi walivyovaa ni walokole au sishangaa.
Wanakukatalia kwa nguvu kubwa. Huo ni wimbo unaopigwa. Wimbo wale wa kwenda kunengua eh.
Wanatikisa maviuno, wanafanya hivi. Ukisema kidogo unajifanya wakamilifu, unajifanya mtakatifu, unajihesabia haki.
Unajihesabia haki. Sasa nijihesabia uzinzi.
Unajiona
Eti sio mzinzi sasa.
jamani, tuambie ukweli.
Amen.
Alimadamu unataka kuurithi mbingu, unayosema mbingu wewe, yaani unajikana serious.
Amen, amen. Ndio.
Si kwamba mwili unapenda au upendi kujikana mwili, mwili unataka kujiachia, lakini unahitaji kujikana wewe serious.
Ni kweli. Amen.
Usijiachie tu ovyo ovyo tu kwamba vyovyote iwavyo mimi nitabaki hivi hivi. Kikubwa Mungu namwamini rohoni, yaani moyoni. Mungu angalia moyo, wala sijui nini,
Ashughuliki na limwili ili angalie kwa nje.
haangalii kwa nje. Yaani imani ndicho kimtokacho.
Wasijue kimjazacho mtu ndicho kimtokacho.
Ni kweli kabisa.
Ukivaa kimini, yani ndio unayowaza hayo hayo.
Amina.
Huwezi ukawaza mambo mema ukafikiri kufanya hivyo, ukafikiri kuvaa vibaya hivyo.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Kwa hiyo tukwambie kwamba hapana, dini iliyo safi ni ile inayoshughulika na mambo yenye tija, yenye kuleta tija, yasiyo na madhara.
Ndio. Amen. Ndio.
Lakini dini iliyo chafu, haijalishi unajiita wewe ni Wakristo kabisa kabisa, yani umeamua milele milele, alimadamu ukiwa na maisha ya hovyo, ujue hiyo dini ni chafu kabisa.
Hamna kitu, hamna kitu. Ndio. Kabisa.
Mimi mwenyewe nisiye na akili.